Jioni ya leo.
Tuko kwenye kukata kiu.
Kata Kiu.
Jumatatu ya leo tumerudi nyuma sana. Huu ni wimbo wa miaka ya 80 huko, lakini uliimbwa na babu of course kwa sisi wengine, ambaye mwaka jana mwezi Julai 2021 alifariki dunia nchini kwake hapo Afrika ya Kusini, Joburg, akiwa na umri wa miaka ya 62, lakini wimbo huu aliuimba miaka hiyo ya 80. Huyu ni Steve Kekana ambaye akiwa na umri wa miaka 5 alipata upofu, yani alipoteza kuona na kwa hiyo maisha yake yote alikuwa kipofu, lakini ni mwanamuziki mkubwa sana pale Afrika ya Kusini.
Oh. Nguvu za kuona.
Mm.
Na wenzetu wa Afrika ya Kusini wamejaliwa sana kutoa mziki ambao unaishi kutokana na ujumbe, messages ambazo wanaziweka
Mm. Ndio.
Na midundo.
na midundo. Mfano huu I Love You Africa ni wimbo aliimba miaka mingi sana, lakini nakumbuka kombe la dunia lilivyokuja Afrika, kulikuwa kuna ile kampeni ya Coca, sababu ngapi za kuipenda Afrika, ilikuwa inaitwa sababu bilioni
Mm. 2010. Mm. Ndio. Ah, ndio.
Kuna sababu zaidi ya bilioni.
A billion reasons sijui.
za kuiamini Afrika.
Eh.
Hii ndio ilikuwa kampeni yao ya Afrika, na huu ndio wimbo ambao waliuchagua.
Ah.
Na kwenye kombe la dunia ile 2010 mpira wao ulikuwa unaitwa Jabulani.
Ehe. So you can see babu alishaimba wimbo wake miaka mingi, lakini miaka mingine baadaye anakuja kukula dili nono.
Ah.
Unaelewa dili nono?
Pengine keshakata tamaa ya kutoboa au
Ashasahau, yani umri ushaenda.
Kizuri kinaishi.
ndio.
Kwa hiyo wanamuziki wetu, toa muziki ambao ukija kuwa babu utashangaa UNICEF wanakutafuta.
Mm.
Huu wimbo tuutumie kwa kampeni ya mtoto wa kike.
Ndio.
Yes.
Mm.
Umestaafu unachukua hela yako ya mafao.
Ndio.
Wanakuja WHO, wimbo tunataka tuutumie kwa ajili ya masuala ya afya. Unakula hela yako hapo ya kustaafia.
Wanakuja UNHCR, tutumie kuhamasisha wakimbizi warudi kwao.
Maana sasa hivi wewe mguu juu ya chaga ndio nyimbo zilizopo.
Inama kwa chini, shuka kidogo, chuma mboga. Mboga zingine ziko buchani unazichumaje?
Tujitahidi kwenye message zetu. Huko huko tunakokwenda, huu muziki wako utakuwa una maana.
Kweli?
Yaani uliimba, alafu uliimba vitu vya ovyo.
Utaonekana waovyo. Eh.
Bubblegum music.
Yaani umeimba imba tu unahamasisha watu kufanya ngono basi.
Na wenzetu nadhani Afrika Kusini kinachowasaidia mziki umekuwa sehemu ya utamaduni wao.
Yes.
Ukiangalia hata harakati zao za uhuru, mziki ulitumika kudai uhuru. Kwa hiyo mziki wao umeshajengeka kitamaduni. Kuna sehemu hawezi wakazidi yani hawezi sijui naposema kuzidi kwa maana ya kwamba kutoka nje ya reli.
Wala akapungua. Kutoka nje ya theme yao.
Yes. Kwa hiyo hata ukiangalia maudhui, hata ukisikiza muziki wa sasa hivi ambao unakwenda kwa mapiano bakadi,
Ama piano.
Ni burudani tu.
ni burudani. Hutaona mtu anamtukana mtu au mtu anakaucha.
Oscar, ujambo?
Niko vizuri. Nilikuwa najaribu kusikiliza na kuelewa namna ambavyo tunaipenda Afrika, na kwa bahati mbaya sana zama zinabadilika. Unajua hizi nyimbo ambazo tunaziona hazina maadili, hazidumu kwa muda mrefu sana. Moja kati ya maeneo ambayo yanafanya vijana waendelee kucompose mziki huu wa mtindo huu ni soko ambalo liko online.
Mm.
Yaani watu hawawazi baadaye waje UNICEF, wanawaza YouTube, viewers watakuwa wangapi,
Wanawaza leo.
Spotify.
watengeneze pesa ya leo.
Jioni ya leo.
Patrol leo tunaenda Kongwa.
Leo tunakwenda Kongwa.
Kule naona mbunge wa jimbo la Kongwa Job Ndugai ametema cheche. Ametoa onyo kwa baadhi ya walimu kujenga mahusiano yasiyofaa na wanafunzi.
Ndio.
Si ndio? Twende.
Hii hajawahi kukuta Dina, eh?
Kwamba
Ukiwa shule enzi zako.
mwalimu amenitokea.
Asema nyenye enzi zenu walimu walikuwa watu wazima sana, eh?
Vijana walikuwepo.
Walikuwepo pia.
Au hata wewe kumtokea mwalimu
Yaani ule utaratibu ambao vijana walikuwa ni wanachuo wanasoma wanakuja kufanya nini wanaita?
field.
Field. Kwa hiyo kulikuwa kuna walimu vijana toka tuko primary, tuko sekondari walikuwepo. Hata walimu ambao wanafundisha kama Oscar, AGE hapa ya Oscar walikuwepo.
Ndio.
Sio kwa AG. Mimi niliajiriwa kufundisha sekondari, I was 24.
Umeona umri huu, hata umri uliopo saizi walikuwepo.
Mm.
So Nafikiri ilikuwa inategemea na shule. Mi shuleni kwetu sikusikia sikiaga hivyo vitu.
Lakini siku hizi haichagui iwe serikalini iwe private, tunasikia hayo mambo.
Mi sikukutana nayo.
Hujakutana, mimi nishakutana nayo Dina, na nikianza kuyasimulia hapa sitayamaliza, lakini all in all
Labda nilibahatika kupita shule ambazo walimu walikuwa na maadili.
inawezekana pia.
Sio lazima itokee kila shule.
Ndio, kwa sababu hii ni tabia ya mtu binafsi, sio tabia ya walimu wote.
Ya mtu binafsi.
Tunaye mwalimu hapa, tabia zake tunazifahamu.
Mtu maridadi kabisa. Na nilitaka niseme hilo hilo yani.
Ila Oscar ungekaa mpaka saa hizi ungekuwa yani sijui ingekuwaje.
Nimefundisha lakini Dina miaka 5 sekondari. Yaani miaka 5 na sijakutwa na kitu kibaya kingenikuta kwenye huu utu uzima, siku hizi nimezeeka.
Au ndo umeharibikia ukubwani.
Na nilikuwa kijana kwa sababu kama nimeajiriwa na miaka 24 nimefundisha kwa miaka 5.
Sasa spika mstaafu Sir Job Ndugai leo ametoa kauli hiyo wakati wa kusoma risala.
Ndio.
Kwa kuna shughuli inaendelea ya nusu mwaka wanasema ile ilikuwa inafanyika katika shule ya sekondari Kongwa kule, kwa naye akapata nafasi ya kuzungumza. Inavyoonekana kumekuwa kuna katabia ka baadhi ya walimu kutengeneza mahusiano na wanafunzi.
Mahusiano na wanafunzi.
Sasa tumsikie mwenyewe spika mstaafu.
Endelea tu.
Sawa. Kwa kikubwa ndio hicho. Unajua walimu kwa namna ambavyo tumezoea katika nchi yetu hapo, mwalimu ni mtu ambaye tukisema tukimtoa mzazi nyumbani, mtu anayekaa karibu na mwanafunzi au mtoto ni mwalimu. Na amewataka walimu kutokiuka misingi ya kazi yao, taratibu zao. Wao wameajiriwa ili kuwa walimu, kufundisha wanafunzi na sio vinginevyo.
Hayo aliyoyaongea
Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge.
mheshimiwa hapa sio Kongwa tu, yaende kila mahali.
Ni Tanzania. Ndio. Kabisa. Kabisa. Na ametolea hiyo Kongwa kama sehemu tu ya mfano. Lakini kubwa nadhani kwa anazama picha kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo tuna jukumu zito. Unajua mambo ya wanafunzi, tusiseme tu walimu peke yake, hata wanafunzi pia watakiwa pia waambiwe kitu waisikie.
Huwa wana mitego mitego kwa mwalimu.
Sasa nyingine unakuta mwanafunzi anaingia sketi unaiona kabisa ile, au namna mkaa alivyokaa. Na hii inazungumza sio tu kwa kike, hata wa kiume pia. Saa nyingine wanafundishwa na walimu ambao ni wa kike, na wenyewe pia kwa namna yao wanafanya.
Inatokeaga. Maadili tu yazingatiwe, ni ukumbusho.
Lakini pia bwana, leo ni siku ya kutokomeza umaskini duniani. Tumekuwa tukisherehekea kwa miaka 30. Tanzania pia sisi tunasherehekea hilo. Ukiangalia katika kipindi cha miaka 10 hivi tumefanikiwa sana. Nadhani katika nchi za Afrika ambazo zimepambana na umaskini, Tanzania inaweza kuwa namba 1.
Na ndo vita tunayotakiwa tupambane nayo, sio majungu, umbea.
Umasikini
Umesikia Oscar?
Nimesikia.
tumeshusha kwa asilimia 3.2.
Mpoki. Hii vita ya umaskini ndo vita inatakiwa iwe ndo ajenda yako ya kila siku. Sio nani kafanya nini nini.
Kweli.
Na tumeshusha kwa miaka 10, tumeshusha kwa asilimia 3.2, japo bado tuna changamoto. Watanzania zaidi ya milioni 13 bado wanaishi katika abstract poverty.
Mimi ndo vita yangu sasa.
Jioni ya leo.
Haya, Kaliua, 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 mzee wa Kaliua.
Yebo.
Tupo kisports muda huu bwana, nimeona lile limpira lile likombe lile libalondo
Ni Ballon d'Or. Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
lina bling bling hivi jioni ya leo.
Wakawaka hivi yani.
Ni jioni ya leo au saa ngapi itakuwa?
Itakuwa ni saa 3:30 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, ndiko ambako tuzo ya Ballon d'Or itakwenda kutolewa. Na Dina Marios, tumekuwa na karibu season 13 za hivi karibuni ambazo tuzo hizi zimekuwa dominated na watu wawili tu, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, na mara moja amewahi kuja Croatia Luka Modric akashinda tuzo hiyo, lakini kwa kiasi kikubwa imekuwa ni tuzo ambayo Ronaldo na Messi kama walikuwa wanabadilishana hivi, Barcelona, Real Madrid.
Ilikuwa ni Barcelona na
Lakini ilianzia huku Manchester United kwa mbali wakati Ronaldo yupo, kwa sababu Ballon d'Or ya kwanza alishinda akiwa yuko Manchester United.
Okay. Lakini safari hii unahisi inaenda kwa nani? Maana sioni dalili za Messi. Maana Messi kapiga 7.
Kabisa. Lionel Messi hawezi kushinda tuzo hii kwa sababu wako wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri kuliko yeye msimu uliomalizika. Karim Benzema kutoka Real Madrid na Ufaransa ni mchezaji ambaye anapigiwa chapuo kubwa kwa sababu alikuwa kinara wa mafanikio na hasa kwenye klabu yake ya Real Madrid ambayo msimu uliopita walishinda taji la UEFA Champions League Lakini pia walishinda taji la La Liga na yeye akiwa mfungaji bora kwenye michuano yote mikubwa hiyo.
Real Madrid.
Kwa hiyo wakati wanatoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uhispania akiwa na Real Madrid, yeye ndio alikuwa mfungaji bora. Wakati wanashinda ubingwa barani Ulaya wa klabu bingwa, yeye pia alikuwa top scorer. Kwa hiyo I think ana kila sababu za kwenda kushinda tuzo hii, ingawa nyuma yake namuona Sadio Mane kutoka barani Afrika.
Okay.
Ukumbuke Afrika tumewahi kushinda tuzo hii mara moja tu, George Weah mwaka 95.
George Weah.
Since then hatujawahi kushinda. Sadio Mane kutoka Senegal na Liverpool alikuwa naye pia na msimu mzuri sana.
Okay.
Alishinda mataji mawili akiwa na Liverpool, FA Cup, akashinda Carabao Cup, lakini pia akiwa moja kati ya wachezaji wanaotegemewa zaidi na hasa kwenye idara ya ushambuliaji. Akatoka hapo akaenda kuiongoza Senegal kutoa ubingwa kwa mara ya kwanza wa michuano ya mataifa ya Afrika, huku yeye akiwa mchezaji bora wa tournament hiyo na akiwa na mchango mkubwa kuiwezesha Senegal kuweza kushinda taji hilo. Kwa hiyo I think anaweza akasogea behind Karim Benzema, lakini yuko Mohamed Salah na Robert Lewandowski pamoja na wachezaji wengine ambao nao pia walikuwa na season nzuri.
Na
Jioni ya leo.
Michuano ya CAF hatua ya awali imemalizika. Simba ndio hiyo timu pekee ambayo imeweza kusonga mbele. Lakini sasa kuna wachezaji wengi wa kigeni tumeona wamekuwa wakisajiliwa katika huu msimu wa juzi. Ni juzi tu msimu ulikuwa uko wazi, dirisha la nini wanaita?
Dirisha la usajili.
Wachezaji wa kigeni wamesaidia kwenye timu zetu.
Bado kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu msingi wa kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni kuweza kusajiliwa na vilabu vyetu ni kuvipa nguvu ya kwenda kushindana kwenye michuano mikubwa barani Afrika na kufanya vizuri. Kwa kutazama performance na matokeo ambayo timu zetu zimepewa, sidhani kama tunastahili kuwa na wachezaji 12 kusajiliwa kwenye kila timu wachezaji wa kigeni, kwa sababu sisi tuna changamoto moja, hatupati top top players hao wa kutoka nje, kwa sababu vilabu vyetu bado havina msuli mkubwa, miundombinu na pesa pia za kuweza kusaini wachezaji wengi ambao wana quality ile ya kwenda kupambana barani Afrika na kufanya vizuri.
Miundombinu.
Matokeo yake tunasajili wachezaji wengi sana wazee. Tunasajili wachezaji wengi sana ambao muda wao umepita, kwa sababu sisi tunataka kupata wachezaji wa bure ambao hawana mikataba. Tuna wachezaji wachache sana wa kigeni ambao wamesajiliwa kwa klabu zetu kwenda kuvunja mikataba ya wale watu. So ushauri wangu kwa matokeo haya tuliyoyapata ni bora tushushe namba, tubaki walau na wachezaji 6 au 5 wa kigeni kuliko kuwa na kundi kubwa la wachezaji wa kigeni ambao sioni kama wanavisaidia vilabu vyetu kwenda mbele.
Au muda ulikuwa mfupi bado hawaja blend vizuri na mazingira ya timu zetu.
Inawezekana ikawa sababu, lakini utarudi nyuma kidogo, wako wachezaji ambao wana season 2 3 wako hapo Tanzania, watakuja kublend lini? Wako watu hapa. Kwa hiyo kama msingi wetu ulikuwa ni kuleta wachezaji wengi wa kigeni ili waje wavisaidie vilabu vyetu vikafanye vizuri Afrika, kitendo cha kutolewa timu tatu, tumebaki na timu moja, na hata hao Simba wenyewe ambao wamebakia, ipo pia sehemu kubwa ya wachezaji wao wa kigeni ambao sio quality, sio msaada kwenye timu.
Wengi bado. Wangekuwa ngapi hivi mfano?
Kwangu mimi maximum ni 6. Nadhani tungerudi kwenye wachezaji 5 au 6 ili tuvipe nguvu hivi vilabu ya kuweza kujichanga changa badala ya kulipa mishahara wachezaji 12. Ni bora waandae hilo fungu la kupata wachezaji walio bora na wawe 6 tu, wachache tu.
Wachache.
Jioni ya leo.
Katika mguu pande, Oscar Mpoki Roman pamoja na msikilizaji wetu wa jioni ya leo, nina agenda.
Ndio. Ndio.
Agenda yangu leo, ukizingatia leo ni siku ya kupinga umaskini duniani.
Aha. Kitaifa.
Kitaifa. Agenda nilionayo ni hii, inapita humo humo. Kuna kitu kinaitwa generational wealth.
Generation war.
Kwa maana ya utajiri wa kizazi.
Wa kizazi.
Ushasikia ye?
Au wa kurithishana.
Wa kurithishana. Tunawezaje kutengeneza utajiri wa kurithishana? Yaani ile freedom ya kiuchumi iwe ni biashara. Unajua kuna biashara hizi za kuuza vitu na kuna biashara za huduma.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo tumeona kuna watu wanaanzisha hospitali zinakuwa zilianzishwa na babu, kaja babu mwingine, kaja mwingine, saizi mtoto, vizazi hadi vinne vinaendelea.
Au uko vijijini kuna sehemu kuna mashine ya kusaga.
Yaani toka mamako mdogo wanaiendeleza tu mashine ya kusaga na kukoboa mpaka wewe umekuwa.
Ehe. Inaendelea.
Wengine wana mabasi. Unajua familia hii mbona ina mabasi kizazi na kizazi?
Yapo. Na biashara nyingi nyingi tofauti tofauti na huduma nyingi nyingi tofauti tofauti. Tunafanyaje? Yani inawezekana vipi urithi utoke urithiwe vizazi?
Sisi bwana Afrika sijui tuna shida gani sehemu, sijui tulikoseaga wapi, lakini umezungumza point ya msingi sana hiyo generational wealth.
Yeah. Worth.
Wealth.
Ni kitu cha msingi na sio lazima iwe mali, unajua Dina, eh?
Sio mali.
Sio lazima iwe mali.
Hata akili.
Pengine sisi wa Afrika ni warahisi kwenye kurithishana intangible things. Nikisema intangible sijui kama naeleweka.
Tunawezeshana nguo.
Vitu ambavyo havishikiki.
Tena kuna nguo unaambia usipochukua hii nguo, usipovaa atakuwa anakutokea.
Tabia ya kitambaa cha bibi unaambiwa. Au bwana huyu ana tabia kama za babu yake. Sio kama tunaelewana vizuri, eh? Lakini huwezi kusikia bwana huyu bwana ana akili ya baba yake, au huyu ana akili ya babu yake, huyu atafika chuo au atafika sehemu fulani kwa sababu kama baba yake. Sijui shida ni nini, lakini nafikiri somewhere
We mzee Shirima ameachaacha vitu.
lakini hajaacha katika misingi hiyo, kwa sababu alichokuwa anakifanya baba sio anachokifanya mimi.
Na hauna interest. Okay.
Yani kwa sababu tunazungumzia ku pass down ile.
Yes.
Lazima hiyo generational wealth lazima tuseme ku pass down. Yeye kwa alikuwa ameshasimama, lakini alisimama kwa namna yake mwenyewe.
Sawa, sisi hapa jioni leo kama kawa huwa tuna mazungumzo, na mazungumzo ya leo tumeanza na suala hili la kiuchumi. Wiki hii tutaangalia uchumi, tufanyaje fanyaje ili tuweze kutengeneza ile stability ya okay, umepata utajiri Mpoki, kesho haupo, huu utajiri unaendeleaje?
Unaendelea vipi? Haitakiwi mimi nipotee na utajiri upotee.
Kila kitu kiyeyuke. Kwa hiyo tunazungumzia utajiri wa vizazi, utajiri wa kizazi. Wenzetu wametumia neno la kiprofessional kwa maana ya generational wealth, ambayo inazungumzwa kwamba ni mali inayotoka kizazi
Mpaka kizazi.
Mpaka kizazi.
kwenda kizazi kingine.
Na hiki ambacho alikuta ameanza kugusia hapo Roman. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo sisi kwenye familia za kwetu kuweza kuhamisha mambo kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi cha pili ni ubinafsi. Watu wengi sana kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, tunataka sisi ndio kuonekana madoni.
Hautaki
Yaani nyumbani ukiwa umetoboa, wewe unataka ukitokeza watu wote wakusujudu. Wakitaka ada wakuambie wewe, wakitaka kwenda kupanga wewe, kila kitu wewe.
Yaani mwanzo na mwisho.
Jioni ya leo.
Oscar, wakati ule kwenye VAR tuliongelea hii tuzo ya Ballon d'Or. Yawezekana msikilizaji wetu amesikia tu tumemwongelea sio Karim Benzema na nini na nini, lakini tuijue vizuri hapa katika Kuna Habari Gani, kuzingatia ni tuzo inayotoka leo. I'm sure kesho habari zitakuwa nyingi tu katika michezo, nani kapata, nani kakosa, kwa nini, kwa nini.
Ndio.
Hii Ballon d'Or ni tuzo ya namna gani?
Ballon d'Or ni tuzo ambayo ilianzishwa mwaka 1956 na gazeti moja hivi la football ambalo liko nchini Ufaransa, ambao msingi wake mkubwa ulikuwa ni kumpata mwanasoka bora wa mwaka kutoka barani Ulaya, kwa sababu wakati imeanza haikuwa tuzo ambayo inatolewa kwa wachezaji wote duniani kama ambavyo baadaye ilikuja kubadilika.
Ilikuwa ikifanyika Ufaransa tu pale.
Ilikuwa ni Ufaransa ndio wana own na waandishi wa habari, football journalists, ndio waliokuwa wanapiga kura mara ya kwanza kabisa wakati imeanzishwa, na washindi wake walikuwa ni watu ambao wanacheza soka barani Ulaya tu.
Okay.
Maanake kama unacheza Afrika, kama unacheza Amerika Kusini, hii
Haikuhusu.
Haikuhusu.
tuzo haikuwa inakuhusu. Kwa ilikuwa inahusisha wao. Baadaye wakaiongeza kidogo, wapiga kura wakaongezeka, ikaboreshwa, wakatoa kwa waandishi wa habari tu za michezo, wakaenda kwa makocha wa
Ikaboreshwa
Makocha,
timu za taifa, makapteni wa timu za taifa, na with time ikaenda ikaja ikaungana sasa na tuzo za mchezaji bora wa FIFA.
captain FIFA, wa FIFA, yes.
Baada ya kufika huku wakaona kwamba hawatendi haki kama wataendelea kutoa tuzo ya mwanasoka bora duniani, lakini anayepewa ni anayecheza Ulaya tu.
Ndio.
Kwa hiyo ikatanuka sasa.
Ikawa duniani sasa.
Ndio maana watu kama kina Pele hawakuwahi kushinda Ballon d'Or.
kabisa.
Ila George Weah akachukua.
Yes, na Pele hakushinda kwa sababu tu hakuwahi kucheza Ulaya.
Ndio.
By then wakati yeye miaka ya 70 yuko moto, tuzo hii inatolewa tangu mwaka 50, yeye hakucheza Ulaya.
Ilikuwa ni Ulaya tu.
Kwa hiyo hakuwahi kushinda tuzo hii.
Baadaye walivyoipeleka duniani kote, ndio watu wengi wakaanza kushinda kama Roman anavyosema, na George Weah, ingawa alikuwa anacheza Ulaya wakati anashinda tuzo hiyo, na yeye akaja akashinda.
Ndio. Yes.
Akapata.
Wakaenda wakatanua pia hata wapigaji kura au waandishi wa habari za michezo, wakaamua kwenda kwa wanachama wote walivyojiunga na FIFA na kuwa wanatoa tuzo moja. Kwa hiyo makapteni wote wa timu za taifa ambao ni wanachama wa FIFA nao pia wakawa wanapiga kura. Maana kocha wa timu ya taifa Tanzania wamepiga kura makocha wetu wengi sana.
Anapiga. Ndio.
Makapteni kina Mbwana Samatta wamepiga, waka expand Tunu, bahati mbaya sio kocha, lakini yeye alipiga
Hata Tunu nadhani ashakupiga.
Kama mwandishi.
kama miongoni mwa wawakilishi waandishi wa habari za michezo na yeye akapiga.
Come on. Yes. Yes.
So that's Ballon d'Or. Baadaye wamekuja tena kama hawajaelewana na FIFA. FIFA wamebaki na tuzo yao mwanasoka bora wa mwaka, Ballon d'Or imebaki pale pale,
Ballon d'Or imebaki. Lakini ni tuzo kubwa duniani.
yenye heshima kubwa kabisa.
Sana.
Jioni ya leo. Washa data.
Haya, njoo tuwashe data.
Yes, tunawasha data na data yetu leo inakwenda mitaa ya Yombo Kiwalani. Lakini hii story source yake tumeipata kutoka Swahili Times. Sijui umeelewa eh? Sasa bwana, unajua kuna makanisa sehemu za ibada. Sasa hii iko official kabisa kwenye page ya Swahili Times. Kuna mchungaji anaitwa Edwin Taji. Yeye ni mchungaji, ana waumini wake, lakini bwana katika kuendesha ile misa kuna muumini wake ana mke mle mle na muumini yuko mle mle. Huyo muumini
Si huwa tunaendaga kifamilia kanisani.
muumini anaitwa Simon Ngalawa. Sasa yule jamaa yule mchungaji baada ya kuendesha misa, sasa unajua ukiendesha misa unaona baada ya kuendesha ibada, unajua unavyoendesha ibada unakuwa unaona waumini wako wote.
Ibada tunasema.
Sasa kila kiendesha ibada kuna jicho linalenga sehemu fulani.
Eh?
So unajua wewe unaendesha ibada wewe ndio mkubwa uko mbele, lakini jicho lako linalenga kwa bibie fulani.
Ndio unaona.
Sasa bwana imeenda imeenda imeenda, akaanza uhusiano na muumini wake. Kaenda kaanza uhusiano, umeenda uhusiano, umeenda uhusiano. Sasa bwana, mapenzi kama ujauzito haujifichi. Itatokea tu. Sasa imetokea yule Simon Ngalawa anasema, huyu mke wangu mbona akitaka kwenda kwenye ibada zamani anaoga tu anaenda. Lakini sasa hivi anapiga kiskin tight fulani hivi.
Anapendeza.
Anapendeza, perfume 8. Akitoka hapo kabana nywele, mbona anazidi kupendeza, afu anachelewa kwamba jamaa anatangulia, ana hela.
Afu ana hela
Yaani jamaa yuko vizuri. Yaani dada, kwa kifupi jamaa anaweza akarudi akakuta mboga 9. Mbona mimi sina hela, mboga 9 zimetoka wapi? Kumbe yule bibie anapata hela kutoka kwa nani?
kwa mchungaji.
Kwa mchungaji. Akaona haitoshi. Sasa unajua uzuri au ubaya wa kudeti na mtu wa mtu unambadilisha mazingira.
Wamebadilishia maisha.
Ili wewe uwe na mimi lazima nikuonyeshe maisha ulioishi au sio. Jamaa akaenda kutafuta nyumba Pugu. Ujue nyumba Pugu unaweza kupata bonge la jumba kwa 200,000. Kule si mbali watu wanapoogopa. Sinza chumba kimoja 500,000, kule bonge la jumba unaachiwa hadi mifugo, unakuta na mbwa na makuku unakaa. Sasa yule dada akahamia Pugu. Jamaa kuna mambo mazito, yule dada sasa ikabidi aondoke kwa jamaa.
No.
Akamfungulia duka
Kamfungulia duka, kwa dada ana duka, kwa kabla kwenda kwenye misa anatoka dukani anahesabu chenchi zake anarudi huku. Sasa waumini hawafichani bwana, kamuita bwana njoo. Mbona bibi anavyopendeza Jamaa anakuja.
mchungaji, goma la mchungaji hilo.
Kwa mchungaji akasimamishwa asiendeshe huduma, lakini jamaa anaumia. Unajua tena nani Kila mkienda zile zinazotoka zile.
Ndio.
Kwa hiyo bibi yuko vizuri. Kwa hiyo hii sasa inafanya tusiwe tunaamini popote. Yaani siamini kwenye ibada, siamini shule, siamini kazini. Sasa hivi mke wangu atakuwa salama wapi jamani?
Binadamu ni kiumbe dhaifu.
Udhaifu sasa wamletee huyu nani?
Hivi hapo mdhaifu anakuwa nani sasa?
Anakuwa huyu jamaa huyu Ngalawa sasa.
Yaani huyu sikasema hana imani na popote.
Imani sasa iko wapi?
Yaani kwa mwanadamu tegemea lolote, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Yaani mimi nampa majibu.
Ah, okay.
Kazini bosi, kule mchungaji, safari za mikoa. Na ukiona mkeo anafanya kazi afu trip za mikoa ni nyingi, zinduka,
Tia mashaka.
We wanawake wengi wanafanya kazi, wanaenda mikoani na wanarudi vizuri tu.
zinduka.
Inategemea na yeye mwenyewe. Hata akikaa nyumbani, hata ukimweka nyumbani, au boy anaweza kukorofisha mitambo.
Tegemea na
Basi kama story ya Feruzi na bosi.
Wala waacheni wadada wanaokuwa assigned kwenda mikoani wakafanye kazi, wako wastaarabu ambao hata umtume nje ya nchi anarudi yuko salama yani.
Alafu wao ndio wenye maamuzi ya mwisho.
Story ya Feruzi na bosi.
Jioni ya leo. Na hili ni neno langu.
na maneno mawili. Okay, neno langu. Unajua leo nimewaza sana. Nafikiri mawazo yangu yamekuja yakaendana endana na vitu vingi ambavyo vimejitokeza leo.
Hata tukazungumzia swala la kwamba leo ni siku ya kupinga umaskini. Kuna namna mfumo wa maisha unatupeleka sasa hivi, eh? Mimi nataka tu nitoe wito wangu ili swala la kupinga umaskini tulichukue serious.
Kutokomeza umaskini.
Kutokomeza umaskini tulichukulie serious.
Sana.
Don't waste your time kwenye vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu.
Mm.
Yaani tunapoteza muda mwingi kujadili watu.
Na vitu ambavyo havina maana.
Kujadili watu, kusema watu. Yaani ukiangalia muda uliotumia kumjadili Roman Mpoki, una ulichozalisha hakuna.
Mm. Ndio. Mm.
Havilingani.
Yaani ule muda kama ungekuwa unachukuliwa na kupelekwa kwenye bank account yako, kuna watu wangekuwa mabilionea
Sana.
Mm.
because ya kupoteza muda mwingi kudiscuss watu. Hebu yatazame maisha yako vizuri. Umeridhika nayo?
Na wewe upinge umaskini wako mwenyewe.
Yani pambana na umaskini wako.
Unajua kuna watu wanadhani kama serikali ndio yenye jukumu pekee la kupinga umaskini.
Wewe hapo ulipo
Wewe
Tuanze na wewe binafsi.
unapenda ukaa nyumba ambayo haina umeme?
unafanya effort gani?
Unashindwa.
Maisha yako unayafurahia?
Yes.
Kama hauyafurahii, anza kuangalia unafanyaje. Na falsafa kubwa wanasemaga anzia hapo ulipo kwanza.
Yes.
Eh.
Jitathmini, jitafakari. Mwanadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa kutatua changamoto. Hicho mimi huwa nakisema kila leo.
Yes.
Ukiangalia ulipotoka mpaka ulipo, changamoto ulizovuka mpaka ulipo, utagundua yani ndio kazi yako mpaka utakufa. Kazi yako ni kutatua changamoto mbalimbali.
Changamoto.
Hata pesa unazozipata leo ni kwa kutatua changamoto mbalimbali.
Ni kweli.
Kwa hivyo tu focus kwenye kuhakikisha tunaboresha maisha. Ukatae umaskini wako.
Jioni ya leo.